Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Ukisikia neno mwanaume wa daa, kitu gani kinakuja kwenye mind yako?
Mwanaume wa daa, yani mwanaume fulani ambaye he's like, yeah, as in, hivyo yani mlaini mlaini, mlamba lips, afu ni wale watu ambao hata ukimpeleka ukalime ni hivyo, yani hawezi akalima.
Mmoja wa wanaume ambao huwezi kuwa nao pia ni wanaume wa daa.
Yeah.
Unatutenga yani.
Sikutengi, no, mwanaume wa daa, kuna mwanaume wa daa kuwa wa daa kwamba amekuja ametoka huko mikoani pia amekuja kikazi, unamjua kabisa amekuja kikazi, lakini kuna ile mwanaume wa daa unamuona this yupo yupo, yani kazaliwa daa, amekulia daa, basi ajui mambo hata kulima kuna husu nini kunini, yani vitu vingi havijui. Ni kama mtu ambaye unaweza tunamuitaga mlenda mlenda. Yeah, mlenda mlenda. We go gym, you go like push, unakuwa unapiga naniliu, upigi vizuri yani.
Pigi nini?
Kuna zile wanasemaga ukiwa unafanya mazoezi, si ndio?
Yeah, punching bag.
Yeah, unajikuta yeye anakuonyesha kwamba mimi napiga, but unaona like this is not punching.
Hiyo inaitwaje hiyo?
I just don't understand inaitwaje, lakini nadhani imeeleweka.
Okay, tuachane na hayo. Ukiamka asubuhi ukajikuta na body la Wema Sepetu, kichwa cha kwako lakini body la Wema Sepetu, kitu cha kwanza utafanya nini?
Scream.
Why screaming?
It's weird.
Why? Upendi shape namba 8?
Shape namba 8 napenda, but lakini sio uamke nalo asubuhi. Fanya kwa kudhamiria.
No, yani umeamka asubuhi ndio ile umejikuta ile taa shape shape. Unajiangalia kwenye kioo. Mimi nitegemea labda nitajiangalia kwenye kioo, I'll take my phone, nita snap.
For the first time lazima ni scream. Yani mimi nikogo hivyo. Yani hata kama ukaja ukanitishia mdudu lazima ni scream. Kwa hiyo hata kama nikaja nikaamka afu nikakuta mimi nakuwa nina umbo namba 8, I'll scream kwa sababu ni weird. Mimi natoa wapi? Then baada hapo ndipo utaanza kujiappreciate. Okay, kumbe when I have this I'm beautiful. Kumbe when I have this I'm okay. Hivyo.
Okay, ukipewa nafasi ya kushiriki kwenye film au movie, ungependa ucheze character gani?
Mimi napenda ni starring wa movie.
Sterling. Okay, kwenye love story basi.
Kwenye love story napenda ni act kama the main girl ambaye labda anahusika kwenye hiyo movie. Yani the main girl kwamba ana pande zote yupo. Hivyo.
Okay, nickname au AKA aina gani huwezi kutumia?
Majina ambayo ya Kiswahili Swahili siwezi.
Kama yapi?
Labda mtu anajiita mimi Cheusi Mangala hizo, au mtu anavyokuwa anajiita yeye Pinki Chupi sijui nini nini, I can't.
Au Mwajuma ni Chokonoe, Mwajuma Ndala Ndefu,
No, siwezi. Siwezi.
Tabu Madela.
No, siwezi. Yani hivyo no.
Okay, tukitoa chupi na bra, nguo gani nyingine inaitwa nguo ya ndani?
Singlet, tight, boxer. Yeah, that's all I know. Yeah, labda na top. Kwenye bra. Kabla hujavaa bra unavaa top. I mean ukishavaa bra unavaa top. Yeah, ndio hizo.
Na mgeni wa aina gani huwezi kumkaribisha nyumbani kwako?
Mnafiki, mbea.
Upendi umbea na unafiki.
Yeah.
Sawa. Masaa 3 yaliyopita ulikuwa unafanya issue gani?
Masaa 3 yaliyopita nilikuwa darasani.
Ulikuwa unasoma. Okay, ulishawahi kuhongwa?
Kuhongwa kwa?
Kuhongwa na mwanaume?
Sure, I did.
Nani alikuonga wewe?
I don't have to mention him, lakini
A boyfriend?
yeah, he was my boyfriend.
He was, kwa saizi hayupo.
Hayupo. No.
Kwa saizi hamna sasa tena masuala ya kuongwa nini.
No.
Na unakumbuka alikuonga nini?
It was a bracelet, cheni and kinda cash.
How much?
I don't have to say how much.
Sitaki wengine wasikie.
No.
Niambie mimi. Okay. Hiyo siri yangu. Na wewe ushai kuhonga?
Me.
Yes.
No, labda uko utotoni ukiwa darasa.
Unaonga nini?
Pipi pipi pipi, umetoka huko, hey, I got pipi.
My boyfriend wa shule shule.
Yeah, ila ilikuwa sio boyfriends. Yaani ni mtu ambaye unaweza kumweka closely, lakini ukawa unajikuta vitu nikipata chochote you go and spend kwa. Ila si tumeshaongelea kwenye kuhonga, yule ni mwanaume tofauti na mwanamke.
Sasa hizi ukubwani hujawahi kuhonga mwanaume?
Sijawahi kuhonga mwanaume na sitohonga mwanaume.
Why?
Iko hivyo.
Kuhonga wanasema ni mapenzi. Kama unampenda mpenzi wako unaweza ukamuonga, yani kwamba bwana babe, nimepita pita kuna IST hapa nimeiona, nataka nikununulie. Vipi? Which color? Black, red?
Yaani wakati huo ameshafanya kwangu, amenionga, tumeongana, lakini eti kwamba itokee from nowhere eti kwa sababu ninampenda mwanaume alafu labda yeye hana feeling, mimi nitoe cash yangu, nitoe sijui mali yangu. No.
Wewe huwezi.
No. Okay.
Ukimpenda mwanaume unaweza ukamtongoza? Approach him.
No.
Why?
Iko hivyo.
Tunasema haki sawa kwa wote siku hizi, lakini kwa hata mwanamke pia she can seduce, anaweza ka approach.
I don't approach.
Why? Unaficha hisia?
Yeah.
Kwa nini unaficha hisia?
Hivyo mimi mwenyewe Mungu sijui niseme hajanijalia hicho kitu.
Yaani kutongoza au ni hajakujalia kitu gani?
Hicho kitu cha kufika na kuanza kumnini mtu. Yaani inaweza ikatokea umefeel kitu lakini haukai nacho muda mrefu.
Ushawahi kumadmire, yani unamwona yule kaka Boneji, mimi sio siri, yani nikimuona roho inapasuka. Ishakutokea? Kuna mwanaume umemuona au unamuona mara nyingi unamadmire
No.
kabisa?
Kabisa.
Mara nyingi wanakufuataga wao wenyewe.
Yeah. I've never.
Na mwanaume akija kukutongoza, wewe kitu cha kwanza unamchukuliaje na uwaga unafanya nini? Yani kwa mfano mwanaume amekuja, bwana Precious, mimi ndio hivyo bwana, usiku silali, nikinywa maji na kuona kwenye glasi na kuota usiku, mambo yangu hayaendi. Wewe unauaga unachukuliaje?
Actually mimi namchukulia mtu kawaida tu. Namuona kama watu wengine wote wanaotongoza. Yaani kwamba yeye akija na hayo maneno, kuna mwingine tayari ashaniambia nyuma, kwa hiyo simuoni kama ni mtu ambaye labda ni the big person au hivyo, ila tu nitaangalia confidence yake inakuwaje and yeye is kweli yuko kwenye nia, lakini kiharaka haraka huwezi ukajua ana nia kweli au not.
Mwenye confidence anaweza akapata nafasi kwako.
Mwenye confidence pia hata kama akaja with hivyo, lakini
Confidence labda kama yangu hii.
inatokeaga, naweza nikasema pia inatokeaga, imetokea tu. If kama atakuja, mimi naweza nikakuta labda vigezo fulani kutoka kwake nikakubaliana naye.
Unachukuaga muda gani yani mpaka mtu bana lile ombi lako nimepiga tiki ya kijani?
Yaani sinaga muda. Sinaga muda, yani kama tu nikikupotezea nakupotezea, nikikupenda it's hapo hapo. But mimi sina hizo kwa sasa. Yaani nasema hivyo, ilishatokeaga huko nyuma.
Okay, huku yuko Diamond, huku yuko Alikiba. Wote wamekufuata. Wanataka ufanye cover ya moja ya nyimbo zao alizotoa current. Alikiba kaja na Mwambie Sina, Diamond Platnumz kaja na Jibebe. Utafanya ya nani?
Jibebe nishafanya cover, nitafanya Alikiba.
Utafanya na ya Alikiba, Mwambie Sina.
Kwa sababu Jibebe nishafanya cover yake.
Okay, nyimbo gani ya Diamond ambayo bado hujaifanyia cover na unawishi uifanyie cover?
Maybe sema hii nyimbo imenitoka, lakini it was there hiyo nyimbo.
Na nyimbo gani ya Alikiba pia ambayo hujafanyia cover na unawish labda one day nikifanyia cover itakuwa poa sana?
Seduce Me, lakini ameimba kiaina fulani inahitaji maufundi.
Jamani, mkali wa vocal nini?
Yeah, ameimba kimaukali fulani, ila Seduce Me is good. Naipenda sana.
Kwa tutegemee cover ya Seduce Me soon.
Yeah, if possible itakuwepo.
Kabla hujafanya cover ya nyimbo yoyote, kitu gani lazima ufanye au ujiandae nacho?
Kwenye nini?
Ni Kabla hujaingia studio kufanya cover ya nyimbo yoyote, kitu gani lazima ujiandae nacho?
Financial, kifedha.
Kulipa studio, tuache hayo mambo mengine, ni maana yake ya kawaida tu kwamba labda kuna mwingine, kuna msanii alisema yeye kabla ya kwenda kurecord lazima awe na chupa ya chai. Yaani akiwa anaenda studio session lazima awe na chupa.
Kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.